Karibu mtazamaji wa The World News katika kipindi hiki cha ulimwengu wa siasa. Israel inasema kwamba inayo fursa ya kuweza kushambulia miradi ya nyuklia ya Iran. Israel imesema kwa sasa iko katika nafasi nzuri ya kuweza kufikia malengo yake ya kushambulia miundombinu ya nyuklia ya Iran na hivyo kuondoa kabisa kitisho kwa taifa hilo. Kauli hiyo imetolewa na waziri mpya wa ulinzi wa Israel, Israel Katz, ambaye amedokeza kuwa Israel kwa sasa inayo fursa ya kuilenga miundombinu ya nyuklia ya Iran ambayo amesema kwa sasa iko katika hatari ya kushambuliwa. Hata hivyo, mkuu wa shirika la kimataifa la kudhibiti matumizi ya nyuklia IAEA Rafael Grossi ametahadharisha kuwa kwa sasa Iran inayo madini ya kutosha ya urani yaliyorutubishwa hadi kufikia viwango vya kuweza kutengeneza mabomu kadhaa ya nyuklia ikiwa itaamua kufanya hivyo. Madai yanayokanushwa na Teheran inayosema kuwa mpango wake wa nyuklia ni wa kiraia na wenye lengo la amani. Katz ambaye ameteuliwa hivi karibuni kushikilia wadhifa huo wa waziri wa ulinzi wa Israel amewaambia maafisa wa kijeshi kwamba hakutakuwa na mpango wa usitishwaji mapigano na kundi la Hizbullah na badala yake kundi hilo litaendelea kushambuliwa kwa nguvu zote. Hayo yakiarifiwa, mashambulizi makali ya Israel yameripotiwa kuyapiga maeneo yanayojulikana kama ngome za Hizbullah katika vitongoji vya kusini mwa mji mkuu wa Lebanon, Beirut. Taarifa zinazoeleza kuwa serikali ya mjini Tel Aviv imeamuru mashambulizi hayo baada ya kuwataka raia kuondoka maeneo hayo. Jeshi la Israel linadai kwamba limelenga maeneo ya Haret Hreik, Ghobeir, Al-Hadath, Beir Al-Abed na Lailak. Mashambulizi hayo mazito ya anga yaliyosababisha hofu miongoni mwa raia wa Lebanon, ambayo baadhi walijielekeza haraka mashuleni kuwachukua watoto wao. Hata hivyo, ukanda wa Gaza upo katika hali tete ambapo mashambulizi bado yangali yanaonekana katika maeneo mengi na kwamba ukanda wa Gaza umeshambuliwa vya kutosha. Haya yanajiri wakati mamlaka ya afya ya Gaza inayodhibitiwa na Hamas imesema takribani watu 37 wameuawa hivi leo kufuatia mashambulizi ya Israel katika ardhi ya Palestina, lakini jeshi la Israel limesema wanajeshi wake wanne wamefariki katika mapigano kaskazini mwa Gaza. Hali ya kibinadamu inazidi kuwa mbaya katika ukanda wa Gaza ambako kumekuwa kukiripotiwa matatizo ya uhaba wa misaada. Shirika la Umoja wa Mataifa la kuwahudumia wakimbizi wa Kipalestina UNRWA limesema Wapalestina wanapoteza matumaini kutokana na shehena ya misaada kuzuiliwa kuingia katika eneo la kaskazini mwa Gaza. Luz Waterridge ni afisa mwandamizi wa masuala ya dharura wa UNRWA. Anasema msaada unaoingia katika ukanda wa Gaza uko katika kiwango cha chini kabisa kwa miezi kadhaa. Wastani wa mwezi wa Oktoba ulikuwa lori 37 kwa siku katika ukanda wote wa Gaza, na ninaweza kukuambia hiyo ilikuwa ni kwa watu milioni 2.2. Hata hivyo, Israel imesema inaendelea kuwezesha usafirishaji wa misaada zaidi kuelekea Gaza kabla ya kukamilika kwa muda wa mwisho wa siku 30 uliotolewa na Marekani. Wakati hayo yakiwa yanaendelea, mjadala mkubwa zaidi katika hili ni juu ya kile kinachoelezwa na Israel, hasa kushambulia katika maeneo ya nyuklia za Iran, ambapo Iran yenyewe pia kuhusu hili imesema kwamba imeweka ulinzi wa kutosha, ulinzi wa Zaubin ambao wanaamini hakuna kinachoweza kupenya katika ulinzi huo. Wanaamini kwamba wakati huu wapo katika nafasi nzuri ya kuweza kufanya mashambulizi ndani ya ardhi ya Israel, na wanaamini wataweza kufanya mashambulizi hayo bila ya kuwa na hofu yoyote. Ni wakati tu ambao wanausubiri kuweza kufanya jukumu hilo. Maafisa wa kijeshi nchini Israel kutoka IRGC wanasema ulinzi umeimarika vya kutosha na wapo katika hatua nzuri ya kuanzisha mashambulizi na wala hawana hofu yoyote juu ya Israel na wala mifumo yao ya ulinzi. Hata hivyo, mmoja kati ya maafisa ambaye hakutajwa jina lake ameeleza kuwa ikiwa watashambulia katika maeneo ya nyuklia, nasi tutashambulia nyuklia zao. Hili halina ubishi, tutatumia nguvu kubwa sana, anasema afisa huyo. Mtazamaji wa The World News, nawe pia unao fursa ya kulike, unao fursa ya kucomment na kusubscribe chaneli hii. Naitwa Damu Hussein, endelea kuwa nasi wakati wote, utakuwa ukifahamu mengi ambayo yanajiri katika ulimwengu kupitia The World News.